Sasa zimekuwa watu kuna wakati wanaenda mbali wanasema zinakuwa kama sajili za mihemko, ama tu na sisi kwa sababu tumemkosa Kante, Conte tumlete Kante, au nyinyi mna Kante na sisi tummiliki Conte. Wewe unasemaje Kaduguda hichi kitu kwa hivi vilabu vya Simba na Yanga? Au ni kweli kwamba hawa watu ni wapo huko na ni scouting na jicho tu la mbali, huenda tukaona wachezaji ambao wana vitu, na kuna nyakati tukumbuke wanakuja na wanafeli.
Kuna wakati nilikuwa naongea na Peter hapa, naambia sokoni anaingia mtu yoyote kwa kiwango fulani cha pesa alichonacho, sababu sokoni kuna kitu cha buku utapata, kitu cha 10,000 unapata, laki unapata, milioni unapata.
Ndio. Sokoni. Unapata. Unapata.
Lakini kubwa zaidi, unapotoka nyumbani kwako kwenda sokoni, kwa binadamu yoyote mwenye utaratibu mzuri na mipango, lazima ujue na kwenda sokoni kutafuta kitu gani.
Ndio.
Huwezi kwenda tu na pesa, ukifika sokoni ndio umemala, umevamia nyanya, umevamia nyanya chungu, umevalia pilipili hoho, yaani wewe hujui chochote unacho, yaani lengo lako hulijui.
Ndio. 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 Ulijui.
Kwa hiyo hivi vilabu lazima viwe na, niliwahi kusema siku moja hadidu za rejea, kwamba this time, msimu huu malengo yetu ni kwenda
Ndio. Labda nusu finali.
nusu fainali, tuseme kama nani Peter alivyoniambia Simba wanapania kwenda nusu fainali.
Nusu finali ya klabu bingwa.
Lakini je, ni nani anatupeleka kule?
Ndio.
Kocha tunaye.
Sawa.
Kwa Simba kocha sina shida naye, yuko vizuri.
Sawa. Ndio.
Sasa aina ya wachezaji ambao wanatupeleka kule kwenye malengo yetu
Ndio wenyewe.
ndio hawa.
Au tu kwa sababu huyu katoka Nigeria na sisi tuende Nigeria.
Uwezo wake na uwezo wetu kumchukua huyu atakayetupeleka tunao.
Ndio.
Ndio pale naposema tufike sasa mahala hivi vilabu vyenyewe kabla ya wadhamini na wafadhili, vivyo tukavyowaita, vyenyewe viwe na uwezo.
Ndio.
Sababu unaweza kulazimika kuchukua mchezaji wa bei ya chini kwa sababu hela hutoi wewe, anatoa mtu mwingine.
Okay. Lakini kwa sasa hivi vilabu vinaonekana kama vina fedha, hata kama si vyanzo vyao kama club, lakini wana watu nyuma ambao wanafanya lolote. Lakini kumekuwa kuna vikumbo vingi Kaduguda. Hivi vikumbo kuna wakati unaweza ukaona Simba wakati wanasema Tshabalala tunamwacha, upande wa pili wanakuambia si tunamtaka bado mali, kiasi kwamba wanapeleka paka pressure kule klabu ya Simba, kumbe tunaacha mali. Mashabiki wa Simba wanahamaki, kumbe tunaacha mali, sababu Yanga wameisha sema ile ni mali na sijui unanielewa.
Unajua
Ndio, yani vikumbo vimekuwa vingi sana.
raha ya mazungumzo isiwe kama hotuba.
Ndio.
Tujadili mimi na wewe.
Ndio.
Hivi tunaingia kwenye ligi kwa mfano, ili lengo letu ni nini?
Ndio. Tukakompete, lakini lengo kubwa ni kuchukua ubingwa wa kikombe husika.
Aha.
Ndio.
Tumekwenda mpaka fainali ya Afrika.
Ndio.
Je, pale budget imekwisha au budget bado tunayo?
Bajeti
Maana nasema tumepanga budget ya kutosha, si ndio?
ndio.
Lakini lengo letu ni kufika fainali.
Final. Tumefika sasa final.
Na bahati nzuri sasa.
Ndio.
Ile wanasema bahati ya mtende.
Ndio.
Fainali inachezwa kwenye ardhi yako. Sasa pale budget inakuwa imekwisha au nini, mpaka watu wanachukua ndoo hiyo, au unaona wanaondoka.
Bajeti inaweza ikawepo au ikawa imeisha. Kama ni bajeti ya msimu imeisha. Lakini kama ni
Haikulenga fainali.
sababu finali, unapokuwa unaingia kwenye msimu, wewe si unajipanga kwa ajili ya msimu mzima.
Na fainali ikiwemo.
Ina maana ukomo wa bajeti yako ni kwamba wewe umepiga hesabu ya michuano yote kwa lolote na finali ikiwemo.
Na fainali ikiwemo. Sasa ikifika fainali kwenye ardhi yako watu wanaondoka na kikombe, unajisikiaje kwa mfano?
Wewe tafsiri yako ni nini kwamba kuna wakati wanapigana vikumbo lakini hawachukui mali zinazotakiwa?
Manake mnapigana vikumbo huku kwa lengo gani sasa? Maana tumeshafika kwenye malengo, bado yale mwali yanaondoka.
Ndio. Na tunaacha wachezaji msimu unapoisha.
Unapoisha.
Na tulipigana vikumbo kwenye taifa fulani kugombea.
Sasa hapo unapaona pamekaaje?
Kwa hiyo wewe unathibitisha tu ili kwamba ni kuna wakati sajili zinafanyika kwa mihemko.
Kwa mihemko.
Okay.
Au yani nilikwambia siku moja nilikuwa nakutolea mfano. Unajua mimi napenda kutoa mifano ya maisha.
Ndio.
Mimi nilivyokuwa O level tulikuwa tunasoma wavulana watupu.
Ndio.
Si ndio? Sasa tukitaka disco tunaenda kuchukua wasichana Tabora Girls au Nganza Sekondari iko Mwanza.
Tabora. Mwanza.
Nganza iko Mwanza. Wakati mwingine tunakwenda mpaka Kilimanjaro kule Masama Girls. Pale Tabora kuna Tabora Girls na Kaziba.
Wewe mnafuata watoto tu Mwanza.
Tunafuata mademu ya. Umeona eh?
Mlikuwa watu watoto nyakati hizo.
Wakati huo si ndio umri sasa una kucheza disco peke yako unaona kama kuna dhambi.
Ndio. Lazima uwe na mtoto pembeni.
Sasa wakati ule wakifika sasa.
Ndio.
Wakifika pale wanarandaranda mle, simekuwa mnazoea kurandaranda wenyewe.
Ndio.
Hata yale mabakuli makubwa yale ya kuchukulia ugali makalolimita.
Ndio.
Mnayaficha.
Mademu wasione.
Wasione. Alafu mimi Watasema mnakula sana.
Mnakula sana.
Alafu mimi nilikuwa naoga.
Ndio.
Yaani kwa ile kuamka asubuhi mpaka once tumeamka na mademu. Sasa mimi naoga mara 8.
Ili uwe msafi. Usitie aibu.
Niwaonyeshe kwamba nabadilisha na nguo kama mara 8.
Ndio.
Alafu nguo za kuazima.
Sio zako.
Sio zangu, utapata nguo wapi?
Tafsiri yako ni nini sasa?
Tafsiri yangu.
Ndio.
Kwamba kuna mtu Yanga sikachukua. Angoja tuwaonyeshe sasa na sisi.
Tuwaonyeshe. Unasikia Pacome mkataba wake unaisha Yanga. Yanga wanakwambia inatosha, asante. Simba wanakwambia hii mali tunaichukua.
Mali. Unamwona Clatous Chota Chama?
Ndio.
Niliokuwa naye mimi Simba. Ndio huyu wa Yanga?
Ndio huyo huyo.
Nungunungu kacheza Simba kwa miaka 9 pale.
Walibadilika.
Na kuuliza yule alikuwa anaitwa Mwamba wa Lusaka. Huku bado anaitwa Mwamba.
Wala nafasi sio hivyo. Nungunungu kacheza Simba na miaka 9 pale Kadugu. Kaenda Yanga pale.
Mwanangu mwenyewe.
Watu wakasema kumbe Simba wameacha mali, lakini kaenda pale Yanga hakuna Na sasa anaenda kuachwa.
Hakuna kitu. Sasa hii ni sajili za, unajua Peter tulikuwa tunajadili pale, ukianza Simba kusajili kwa sababu ya Yanga
Nimempa thank you.
Ndio.
umepoteza mwelekeo.
Mimi nimemuuliza Kaduguda.
Ndio.
Simba Sports wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Simba Sports wamefungwa mara 5 mfululizo.
Ndio.
Na Yanga, si ndio?
Ndio.
Je, kipaumbele cha Simba msimu ujao ni nini?
Ni kuchukua ubingwa au kumfunga Yanga?
Hajanijibu mpaka leo.
Hawezi, nimemjibu isipokuwa anataka jibu la kwake yeye. Mimi nimemwambia Simba wanapaswa kusajili timu yenye ushindani ndani ya ligi yetu na ligi ya kimataifa.
Ili ashinde mechi zote, achukue huo ubingwa, na ukishinda mechi zote tafsiri yake ni kwamba utamfunga paka Yanga.
Na asisajili kwa kumwangalia Yanga. Hapana. Atapoteza mwelekeo.
Lakini kuna wakati ni mashabiki ndio wanafanya hivi vilabu viwe na miamko ya Kaduguda.
Na ukishaongoza klabu kwa kuwasikiliza washabiki, ndio ile sasa unaposema tuna bajeti ya kutosha, alafu ikifika fainali kikombe kiko ardhini kwenu kinaondoka.
Ndio. Ndio.
Kaduguda, mimi nataka
Maana ni maneno ya kuwafurahisha watu. Kinaondokaje kama mna bajeti ya kutosha?
Nakuelewa.
Nataka nikuulize kitu. Ulikuwa unasema kwamba we Simba ulikuwa na Chama ambaye anaitwa Mwamba wa Lusaka. Akaenda Young Africa. Unauliza kwamba je, anaitwa tena Mwamba?
Ndio nakuuliza wewe.
Au Mwamba uliishia Simba pale.
Au Mwamba uliishia Simba.
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Mimi najua anaitwa Chama Clatous.
Aya, sio Mwamba.
Ndio jina lake la passport.
Sasa mimi nilikuwa na
Na Kaduguda kauliza mpaka anatoka Simba ni Mwamba wa Lusaka.
Ni Mwamba wa Lusaka.
Alivyoenda Yanga kuna Mwamba wa Lusaka.
Ni Mwamba, jina halijabadilika, ni ile lile Mwamba wa Lusaka.
Awe.
Sasa kama ni Mwamba wa Lusaka, sasa hivi Young Africa wametangaza kumwacha yeye, Khalid Aucho, Jonas Mkude, Kennedy Musonda ambaye ameshaenda.
Aucho, Nungu Nungu, Musonda na ametajwa paka na Aziz Ki.
Khalid tunafahamu kwa mfano umri na injuries.
Ndio.
Sasa na huyu Mwamba naye
Sasa Chama Clatous
naye ana injuries.
no, hana injury.
Wewe unakuwaje mkubwa? Unakuwaje mkubwa?
Sijamaliza swali langu lakini.
Unakuwaje mkubwa, una umri mkubwa kuliko kocha?
Kwamba kwamba Aucho ana miaka 35 hajafika huko bwana.
Kocha atakutumaje kazi sasa? Chama.
Chama hana 35.
Tuendelee.
Bwana ana umri mkubwa kuliko kocha. Alafu kocha anamwambia zunguka uwanja mara 3.
Maneno ya makoa huyo sio
Wewe vipi wewe mtoto mdogo?
Sasa okay.
Mtoto mdogo.
Huyu Chama Clatous kwa Kaduguda anaweza akirudi Simba Sports anaweza kapata nafasi.
Ndio.
Kwanza atakuwa amejidhalilisha mwenyewe, anarudije Simba Sports?
Bana, sasa hapo mimi niseme kwamba
Sasa jijesha vipi?
Mpira una vitu mpira una vitu vinne.
Nafasi yake pale uioni Simba.
Vinne. Kama huna hivi vitu huwezi kucheza mpira.
Ambavyo ni
Ya kwanza ndio.
Kuna utimamu wa mwili. Kuna tekniki.
Ndio.
Kuna taktiki.
Ndio.
Taktiki. Na saikolojia.
Chama ana nini kati ya hivyo vinne?
Sasa hivi vitatu anavyo. Lakini saikolojia akirudi Simba itamtupa.
Kwa akirudi hawezi kuitwa tena mwamba. Mbona Okwi alicheza ameenda huko akarudi huko na amecheza na umri mkubwa.
Na huku alikuwa anaifanya Simba anavyotaka, atazunguka akirudi mfalme.
Na Okwi ni sehemu, Kaduguda ni sehemu ya kufanya usajili wa Okwi.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa anaenda huko anarudi huko anaenda huko anarudi huko.
Sasa Walezi wa hao kina Okwi sio walezi wa kina Chama leo.
Chama anashindwa vipi? Kwa wa huku pengine waweza si saikolojia unaitengeneza tu ya Chama bana, umetoka kule Yanga
Yaani uongozi wa Simba ule sio uongozi wa Simba leo.
Kwa hata Chama akija tafeli.
Ameshafeli kwanza kirudi Simba kabla hata hajarudi.
Sasa kesho.